13, the book of Luke 13, from verses 1 to 9. Praise the living God.
Amen.
Jesus here is speaking about a fig tree ambayo ilikosa matunda for 3 years. Fig tree that was planted, but it lacked to produce a fruit. But before there, anazungumza kuhusu giving a chance to repent. Twice he says, when you change your ways of thinking and get the right thinking, the problem of a believer today, it is not sin. The problem of a believer today is not lack of blessings. But the problem of a believer today, it is the way he sees things, how he thinks, how your mind works. Kile wewe unafikiria, kile wewe unachokiwaza. The mindset of a man, it is the enmity for the same man. Mawazo ya mwanadamu ndiyo kitu kinachoitwa adui mkubwa maishani mwake. The problem that we have today, it is the mindset. Religion ilipokuja katika Afrika, iliwaeleza watu vile ambavyo watamtumikia Mungu. Baadaye ikawaroga mawazo yao, ikawaambia Mungu huyu kuna vitu anapaswa kupewa ndiyo Mungu aweze kuachia baraka. And from that time, men have been thinking that God, he is waiting for them to give something for them to be blessed. But in the book of Luke 13, we see Jesus himself talking of how you need to change your thinking pattern. How you need to change your thinking. It is a problem for a believer to be in the same church for 3 years without bringing forth fruits. Ni shida kubwa ya muumini kuwa ameketi katika ndani ya ibada kwa miaka 3 bila yeye mwenyewe kutoa matunda. Anasema yule mtu akamwambia ya kwamba nipatie mwaka mwingine mmoja, tumuongezee huu mti tuone angaa kama italeta matunda. This was the problem of the fig tree, lacking to produce the fruits. Kulikuwa na shida ya kutokutoa matunda. Jesus is telling them there is a problem because I didn't create a fig tree na iwe haitoi matunda. In another words, even a believer must bring forth fruits. Ni lazima muumini pia aweze kutoa matunda, ndio wale ambao wanaokaa na yeye waweze kusherehekea matunda anayoyatoa maishani mwake. Praise the living God.
Amen.
Therefore, there is a problem when a believer sits in the same place for 3 years, for more than a year, eating the good diet, but there is no fruits ambayo anaitoa. Remember we said in the New Testament, men were giving not because God wanted to bless them, but men were giving because they had a heart of ministry in them.
Watu walikuwa wanatoa kwa sababu walikuwa na moyo wa huduma, moyo wa Mungu, moyo wa kushirikiana na Mungu kufanya huduma ndani yao. Na tukasema Yesu akakaa miaka hiyo 3.5 kwa huduma yake ambayo inayozungumziwa na yeye kwa kivuli ya fig tree. Itakuwa ni makosa mti ambao umekaa unapewa fertilizer lakini hautoi matunda. Hivyo basi ukisoma kitabu cha Luka 18 sasa, ile ambayo tulikuwa tumeacha Jumapili iliyopita, maandiko inasema ya kwamba, haleluya, maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na wamama waliokuwa wanajipatia, wanajituma katika huduma. Haleluya. Kulikuwa na wamama waliokuwa wamejituma kwa huduma sana katika Agano la Kale. Wamama hao wakaweza kuwa wanashirikiana na Yesu kwa huduma. Yesu alishirikiana na wamama hawa kihuduma, na wakawa ya kuwa maishani mwao wamependezwa kufanya na Yesu huduma. Lakini kuna mambo matatu nataka tusome leo. Kuna mama mmoja aliyekuwa siku moja na Yesu pale, na ikawa ya kwamba watu wanatoa sadaka, ila watu walipokuwa wanatoa sadaka zao, mama akaja. Yule mama alipokuja, akakuja akatoa peni, akakuja akatoa peni, mapeni kidogo tu, hata haikuwa pesa nyingi. Hebu tusome kitabu cha Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Luka 21 mstari wake ni wa kwanza. Now Jesus was telling the disciples a parable to make the point that at all times they ought to pray and to give up and lose heart, saying, in certain city there was a judge who did not fear God and had no respect for a man. There was a desperate widow in the city, and she kept coming to him and saying, "Give me justice and legal protection from my adversary." For a time he would not, but later he said to himself, "Even though I do not fear God nor respect man, yet because this widow continues to bother me, I will give her justice and legal protection. Otherwise, by continually coming, she will be an intolerable annoyance and she will wear me out." Then the Lord said, "Listen to what unjust judge says. And will not God defend and avenge his elect, his chosen ones, who cry out to him day and night? Will he delay in providing justice on behalf of their behalf? I tell you that he will defend and avenge them quickly. However, when the Son of Man comes, will he find his kind, persistent faith on the earth?" The Pharisee. So here we see a woman. Tunaona mama hapa, kitabu cha Luka 21. Mama huyu alikuwa anaenda kwa judge. Anaenda kwa judge lakini hapati haki. This is also another way of giving. Anaenda kila wakati Ila yule judge hakutoa ile uamuzi kwa sababu alitoa kutoka moyoni. Anasema kama ningekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumridhisha huyu mama, ila ninatoa hii judgment kwa sababu nisipofanya hivi, this poor lady will be annoyance. Atakuwa mtu ambaye ni wa kusukumwa. She will be annoyance. She will be mtu wa kusumbua. So akasema nitatoa justice kwake kwa sababu ya kile alichokiita kutaka kusumbuliwa kila wakati. So we don't give out justices to men because we want anything from them. Huwa hatutoi haki kwa watu wengine kwa sababu tunataka vitu kutoka kwao. Yesu anapozungumza hapa, anazungumza kuhusu mama aliyekuwa poor, aliyekuwa hana lolote, ila alipoenda kwa judge, judge akamzungusha kwa siku kadhaa. Na judge mara ya mwisho akasema, mimi nitatoa tena uamuzi huu kwa huyu mtu, si kwa sababu alitaka, ila hakutaka kusumbuliwa. This is also another type of giving. We believers, giving, it is not only money. Even when God has given you a chance to be in authority, Mungu amekupatia nafasi ya kukua katika mahali penye mamlaka. Amekupatia nafasi ya kuhudumu kwa ofisi ya serikali. Amekupatia nafasi ya kuhudumu shuleni kama kiongozi. Amekupatia nafasi ya kuhudumu hospitalini. Hauhitaji kukaa ukiangaliwa. Wewe unahitaji kujua, I am a good steward of God to give and bring justice to everyone. Sio mtu anahitaji kukaa akiangaliwa. Unajua, naturally I am born to bring forth justice to every man, because our Lord that whom we serve, he has given us justice. Praise the living God. Labda ushawahi patiwa uongozi ukanyanyasa watu. Labda umepewa uongozi mahali fulani ukafikiria kunyanyasa watu. Maandiko inasema yule jaji alipotaka sana, hakutaka kumpatia yule mama haki kwa sababu alipenda, ila alisema moyoni mwake, huyu mama kama nitakosa kumpatia haki atakuwa kizuizi kwangu na atakuwa wa kunisumbua, annoyance in my life. Don't give men justice because you are forced to do it. Usipatie watu haki kwa sababu umesukumwa kufanya hivyo. Lakini kwa asili ujue ya kwamba kama mtoto wa Kristo amezaliwa na Kristo wa Agano Jipya, wewe unatoa haki kwa wote, sio wale tu pale ambao wana pesa, sio wale tu ambao wana hali zao nzuri, ila ni kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 19:29 mpaka 30. Maandiko yanasema, and everyone who has left houses or brothers or sisters or father or mother or children or lands for my name's sake will receive hundredfold and will inherit eternal life.
But many who are first will be the last, and the last will be the light, will be the last, and the last will be the first. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba mtu yeyote ambaye ameacha ndugu zake, ameacha dada zake, ameacha watu aina ile kwa ajili yake mwenyewe, maandiko inasema mtu huyo atakuwa wa kwanza katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So God always want you to put him first. Kwa asili Mungu ametamani kila wakati umuweke katika hali ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuweke katika njia ya kwanza, katika mahali pa kwanza katika huduma yako. Wewe umeweka Mungu wapi katika huduma? Bwana Yesu asifiwe. Umeweka Mungu wapi katika huduma? Kumbuka tuliona wamama ambao waliokuwa wamejitolea kwa ajili ya kutoa huduma katika ndani ya huduma ya Yesu Kristo. Huduma hiyo ilikuwa ni gani? Huduma hiyo ilikuwa ni gani? Nani anakumbuka? Tukasema ya kwamba wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wamepatiwa nafasi ya kuhudumu pamoja naye kwa kutembea naye. Ila Yesu alikuwa na watu wanawake waliokuwa wanamshikilia kihuduma. When Jesus saved these women from the demon possession, when Jesus saved them from religious possession, they gave ministry of Jesus the first hand. Walipatia huduma ya Kristo majukumu ya kwanza katika mambo yao. Yesu anasema yule ameacha ndugu zake na vitu zake kwa ajili yangu mimi nimempea ufalme aketi pamoja nami. God from the beginning, He is a giver. When you are dead, He gives you life. When you have sinned, He has given you righteousness. When you have already dead, when you are dead, when you needed forgiveness, He gave you forgiveness. So God, by His nature is to give. It is to do good things to men. It is to make sure that everything that you need, it is already provided. So we who are children of God by birth, we are also ought to become like Him. Ni lazima tuweze kufanana na yeye, tumuige baba yetu. Kama baba yetu hatuonei mabaya, anatuonea mazuri, nasi asili hiyo hiyo tuwaonee watu wengine mazuri kama vile baba yetu anawaonea wale wengine mazuri.
Amen.
Wanawake hawa, kitabu cha Luka 8 mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba wanawake hawa walikuwa wamejibidiisha, wakaingia katika majukumu walipookoka. Maandiko inasema, and soon afterward Jesus began going along from the one city to a village to another, preaching and proclaiming the good news of the kingdom of God. The 12 disciples were with him, and also some women who had been healed evil spirit diseases, Mary Magdalene from the city of Magdalena, from whom seven demons had some come out, and Joanna the wife of Chuza, Herod household steward, and Susanna, and many others who were contributing to their support out of their private lives, private means, as was custom of Rabbi disciples. Wanawake hawa walijichukua wakajitwika majukumu ya kushikilia huduma ya Yesu. They were contributing towards the ministry of Jesus. Jesus lacked nothing. When he was preaching the gospel, when he was busy preaching the gospel with 12 disciples and other women and men were able to contribute and to support the ministry, not by force, but by the free willing.
Remember, this time the priesthood office was at work. Levite office was at work when Jesus was here under the law. Because Jesus was born under the law, but he was continuing with his ministry. And the Levites were still also continuing with their ministry. Walikuwa wanaendelea na huduma. Ila Yesu hakuwaambia hata mimi ninahitaji kupewa mafungu ya kumi. No. Jesus had team in place that were supporting his financial status, financial needs in the ministry. And most of them, they were women. Bwana Yesu asifiwe. Joanna, Susanna, Magdalena, Mary Magdalene, all of them, they were supporting the gospel through their financial wealth. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, there are so many people who will tell you that Jesus was not able to take tithe because of 1, 2, 3. The reason why Jesus didn't receive tithes is because he was not allowed by the law to receive tithes. Yesu hakuruhusiwa kuchukua mafungu ya kumi na sheria za Musa. Na ndio maanake hakuchukua mafungu ya kumi. Because he was not a Levite and he was not born under the law as a Levite of worldly system, but he was born under the law to fulfill the law. And he could not go against the law. The law of Moses ilikuwa imesema only two people were supposed to take the tithe. And that number one was a Levite, a priest, and a high priest that was supposed to take tithes. That's why we see the book of John, the book of Matthew 23:23, kitabu cha Mathayo 23:23, kitabu cha Mathayo 23:23, maandiko matakatifu inasema hivi. Watu wengi huwa wanasoma aya hii wanasema ya kwamba Yesu aliwaambia ya kwamba watu wawe wanachukua mafungu la kumi. Ila kitabu cha Mathayo 23:23 Yesu hakuwa anasema watu wachukue mafungu ya kumi. Nataka kukuonyesha kwamba mafungu ya kumi ilikuwa bado inachukuliwa wakati Yesu alipokuweko, ila yeye hakushiriki kuchukua mafungu ya kumi kwa sababu sheria na masharti yake haikuwa Yesu achukue mafungu. Ila huduma ya Yesu ilikuwa inaendelea mbele kwa sababu kulikuwa na watu waliojitolea kwa ajili ya kusimama na huduma ya Yesu alipokuwa angali hai hapa duniani. Mstari wa 20. Basi yeye apae kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapae kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye aapae kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa munalipa zaka za manana na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. 24. Viongozi vipofu wenye kuchunja mbu na kumeza ngamia. Halo, hayo ni maneno ya Yesu. Anawaeleza Mafarisayo ya kwamba madhabahu iko na maana yake, ila madhabahu haya, yule anayeapa kupitia kwa madhabahu anaapa kwa madhabahu kwa sababu ya dhabihu aliyoibeba. Anapoendelea pale anasema ya kwamba ole wenu enyi Mafarisayo munaochukua zaka, yani sehemu za kumi, ila munaacha mambo yaliyo ya muhimu. Zaidi ya kuchukua zaka, alikuwa anawasuta Ni kwa nini mchukue zaka kulingana na sheria na mnaacha kuitimiza? Yaani mnatimiza sheria nusu na nusu msitimize. Kwa sababu sheria ilikuwa ni itimizwe yote, itimizwe yote. Kama ni sheria ilikuwa ifundishwe na itimizwe na itimizwe na ifundishwe, ila sio ifundishwe bila kutimizwa. So watoto wa Yesu, nataka niwaeleze ya kwamba mambo ya zaka ilikuweko katika Agano Jipya wakati Yesu amefika. Ila Yesu hakushirikishwa katika kukula sehemu ya 10 ya zaka zile, kwa sababu sheria na masharti haikuwa imesema Yesu ashirikishwe, kwa sababu yeye hakuwa amezaliwa katika Aaron Levite tribe, hakuwa amezaliwa kutoka kwa kabila ya Lawi, ila alikuwa amezaliwa kutoka kwa kabila ya Yuda. Hivyo basi yeye hakuwa na sehemu ya kuchukua mafungu ya 10, ila alipokuja aliangalia system ya Lawi, akaona makuhani wanakula mafungu ya 10, makuhani wanakula na kuchukua mafungu ya 10, ila wao wenyewe hawatimizi sheria yote. Na akawasuta kwa kitabu cha Mathayo 23:23, akawaeleza ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Ole wenu. Wakati mtu anapokuambia ole wako, si hajakuambia ukafanye, ila anakusuta. Haleluya. Anakurekebisha, anakuonyesha hatari iliyoko, anakuambia kwamba ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na manana na bizari na jira, lakini mumeacha mambo ya makuu ya sheria. So mambo makuu ya sheria haikuwa kuchukua zaka peke yake. Katika sheria kulikuwa na mambo mengine makuu. So sheria mambo makuu yake ilikuwa ni nini? Mambo ya adili, mambo ya rehema na mambo ya imani. Mambo hayo ndiyo yaliyokuwa makuu katika sheria, na watu ambao wanaitwa Mafarisayo hawakutimiza. Na hivyo basi Yesu anakuja kuwarekebisha, anawaita viongozi vipofu ambao wanakula na kuchunja mbu na kumeza ngamia. Viongozi ambao kazi yao ni kukula kile ambacho wanataka, kukula, kuchunja mbu na kumeza ngamia. Ina maana wanachagua kile wanachotaka kufanya. Kuchunja mbu inamaanisha kwamba unapochunga chai unaondoa majani chai, unabaki na chai. So wanachunga kile wanataka. In another words, walikuwa wanakandamiza wana wa Israeli kwa kile wao wanataka, ili wao wenyewe wafaidi mioyo yao. Ndio akawaambia kwamba ole wenu Mafarisayo na waandishi wanafiki. Ukisoma 23 na 5 anazidi kuwasuta na anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje vikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Amewarekebisha kuhusu zaka, anawaeleza nyinyi ni wanyang'anyi, nyinyi ni wanyang'anyi. Na hii ndiyo ambayo inayofanyika siku ya leo. Watu wamekataa kufundisha injili ya msalaba, injili ya kufufuka kwa Yesu. Wanachunga kile wanataka kuwafikishia watu. Wanasema kama ni mambo ya mafungu tutagusa juu, tuwadanganye, tuambie ya kwamba sisi ndio wale ambao wanaoitwa Walawi. Mwanangu na ndugu yangu, nakwambia mambo ya Walawi ilikuwa ni mazito, hauwezani nayo. Ilikuwa ni lazima mtu akae kwenye hekalu bila kutoka, bila kuketi kwa siku mzima, siku nyingine, siku nyingine, siku masaa 24 yule mtu alikuwa kazini. Mungu ndiye alikuwa anawarehemu. So unaposema wewe ni Alawi, unapaswa kukula mafungu ya 10, haujui mshahara wa fungu la 10 ulikuwa unatoshana na kazi gani. Ilikuwa ni kazi kubwa sana Walawi walikuwa wanafanya.
Na ndivyo anawaambia kwamba nyinyi mnachunga mbu na kumeza ngamia. Yaani wanachunga ile ambayo inahitajika kuelezwa, wanakula kile wanataka, kwa sababu ni kile kinawafaidi ndio wanaelezea watu. Kile ambacho hakiwafaidi wanaachana nayo, kwa sababu wanachunga ni doctrine gani wanataka kukupatia. Wanasema ya kwamba ukiwafundisha hawa watu kuhusu mafungu ya kumi ilikuwa ya wana wa Israeli, hawatatoa kanisani. Tukiwaambia ya kwamba mafungu ya kumi iliisha wakati sheria iliisha, hawatatoa. Tukiwaambia ya kwamba hiyo doctrine ya mafungu ya kumi ilipitwa na wakati na sio yetu, wataacha kutoa. Wanasema tuwachungie, tuwachungie, tuwaambie ni nini ambao mnataka kusikia. Ni nini unataka kusikia? Toa mbegu ubarikiwe, toa sadaka ubarikiwe, fanya hivi, njoo na mkoba wako, mtolee mchungaji naye ale, nawe utapokea, kwa sababu wanataka kukuchungia kile unachopaswa kupokea. Anasema mnachunga mbu na kumeza ngamia. Anachunga mbu na kumeza ngamia. Wapendwa, katika ndani ya huduma hii hatuchungi ni doctrine gani tunakufundisha. Tunakufundisha doctrine zote kulingana na maandiko, na wewe mwenyewe uweze kuweza kupokea asili ya Mungu ya kuweza kujukumika, ya kuweza kujituma kwenye huduma, kama vile wamama ambao ni wanne, ambao ni zaidi ya wanne, wale wengine walikuwa wengi, walisupport huduma ya Yesu bila mafungu ya kumi. Hata hivi leo inawezekana kukana watu wanaosimama na huduma.
Amen.
Hatuwezi kusema tutachunga kidogo hii alafu hii tuwapatie. Maandiko inasema ya kwamba tufundishe the whole doctrine, tufundishe mafundisho yote na watu wajue.
Amen.
Najua mchungaji, nikifundisha kuhusu mafungu ya kumi kanisani ilikuwa ya wana wa Israeli, watu wataacha kutoa. Ni nani alikuambia hivyo? Kwa sababu wewe huelewi ya kwamba Yesu Kristo, kazi ya Yesu Kristo maishani ni nini. Tunapookoka hatukui wachungaji wa mtu mmoja. Haleluya. Tunakuwa wachungaji wa kila mtu. Mimi ni mchungaji wa kila mtu. Haleluya. Sio wenu peke yake. Na ndio maana naendaga huko nje na hubiri, kwa sababu mimi ni mchungaji wa kila mtu.
Amina.
Na sichagui na kubagua kondoo kulingana ya ni nini ambao wameniletea ama ni nini wamefanya kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara nyingi tunapofika katika kufundisha kuhusu utoaji, watu husikia kana kwamba wanataka kukandamizwa, ila ninataka ninapoanza kufundisha kuhusu utoaji, unasikia ndani ya moyo wako ya kwamba unafundishwa kitu ambacho unahitajika kuwa kufanya. It is your responsibility. Ni majukumu yako. Haleluya. Ni majukumu yako. Hebu sikiza kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumeangalia tukaona Yesu hakuna mahali alichukua mafungu ya kumi. Tumeangalia tukaona kiini cha Yesu kutokuchukua mafungu ya kumi ni kwa sababu yeye hakuwa katika mpangilio wa jamii ya Levi. Alizaliwa kutoka kwa jamii ya Yuda. Na sheria ilikuwa imesema wale waliokuwa wachukue mafungu ya kumi walikuwa ni kutoka kwa jamii ya Levi. So kiini cha Yesu kutokuchukua, sababu ya Yesu kutokuchukua mafungu ya kumi ni kwa sababu yeye alikuwa amezaliwa kwa uzao tofauti na ule wa Lawi ama kwa jamii ya Lawi. Hebu nisikize kwa makini. Katika New Testament yote hakuna mahali inazungumzia Yesu alichukua mafungu au kutoa. Zaka hakutoa wala kupokea. Lakini maandiko inazungumzia vile huduma yake ilishamiri kwa ajili ya watu waliokuwa wanasimama na huduma hiyo kwa kutoa sadaka zao za hiari. Za nini? Za hiari.
Watu walikuwa wanatoa sadaka zao za hiari. Mtu anaenda anaona Yesu amefikia watu 5,000 wameweza kupona, 5,000 watu kadha wameweza kuregeshwa akili zao, watu kadha wamepona, watu wamefunguliwa macho, watu wamesikia Injili, watu wanasikia moyo wao unahitajika kusapoti huduma, si kwa njia ya kukandamizwa. Vile vile wapendwa, katika Agano Jipya mitume wote 12 hakuna mahali maandiko ilisema walichukua mafungu ya 10. Nisikize vizuri. Pia katika agano hili jipya hakuna mahali hata pamoja maandiko inasema ya kwamba wale wanaoitwa mitume 12 ukiondoa Yuda walichukua mafungu ya 10. Kwa nini? Hebu tujiulize maswali. Mara nyingi huwa sisi tunasoma Biblia na tunaifasiri kulingana na vile sisi tunafikiria. Unasoma aya ya Biblia ila wewe unataka kuifasiri kulingana na vile wewe mwenyewe unafikiria inapaswa kuwa. Lakini ningependa asubuhi ya leo uone hauhitaji kusoma Biblia uifasiri kulingana na vile inapaswa kuwa, ila unapaswa kuisoma Biblia na uione vile yenyewe imejifasiri. Because Biblia haihitaji maneno yako, kwa sababu yenyewe ndio ukweli. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2, si tumesema hivyo? Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:4, si ndio? Matendo ya Mitume 4. Aha, tusome kuanzia 30. Inasemaje? Wacha tusome. Wacha tuanzie mstari wa 30 hapo inasemaje? Mstari wa ukinyosha mkono, wacha turuke kwa sababu ya muda. Mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja. Andika moyo mmoja. Kiini cha Agano Jipya kuwa na sadaka nyingi za hiari ni kwa sababu moyo ulibadilishwa kuwa wa jiwe na kupewa moyo wa Mungu. Maandiko inasema waumini ama wale walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Walikuwa na roho moja na moyo mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe. This was very serious. Wakati moyo wako na moyo wa Mungu zinaposhikanishwa, unapata wewe na ndugu yako pia mioyo yenu inaandamana na kuwa na mwelekeo mmoja. Ingekuwa ni makosa kama hawangekuwa na moyo mmoja, kwani mitume wangekuwa wanasukuma waumini hata kumuombea. Na kwa sababu wao wenyewe walikuwa na moyo mmoja na roho moja ya Mungu ndani yao, walikuwa na mtazamo mmoja wa huduma. Walikuwa na nini? Na mtazamo mmoja wa huduma. Hii ina maana wanapoamka asubuhi, mtu mali yake anaona mali yake si yake, anaona mali yake inapaswa kuwa ya huduma.
Amen.
Kukua katika hicho kiwango si rahisi. Unapoamka asubuhi unaona huduma kwa macho yako kila wakati, na sio kuona mchungaji ama kiongozi anayekuongoza. We must grow from a level of being forced by man, but to be forced by the Spirit. Tunahitaji tukue kutoka mahali Na level na kiwango cha kusukumwa na mwanadamu na kusukumwa na moyo wa Roho wa Mungu ndani yetu. Ndio maandiko inasema walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hakuna mtu hata mmoja aliyesema mali yake yeye mwenyewe ni yake, ila alikuwa anaona mali yangu ni ya mama fulani, hata akija agawe mali yangu haina shida. Hebu sikiza, baada ya kuwa na huo moyo mmoja walifanyaje? Sikiza. Bali walikuwa na vitu vyote shirika. 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote. Hata kama hawakuona mali yao ikiwa ni yao, hata kama hawakuona mali yao kama ni sehemu yao wenyewe, mitume hawakuchukua advantage ya hiyo, wakaanza kujitajirisha. Umenielewa? Hata kama walishuhudia na wakaona mioyo yao ni moja, Mtume Paulo, Mtume Petero na wengineo hawakuanza kuwachukulia advantage. Wakasema wacha walete vitu, alafu na hao hizo vitu wanajiwekea. Hawakuwa na moyo kama huu, ila walifanyaje? Sikiza. Maandiko imesema walikuwa wanahubiri kuhusu kufufuka kwa Yesu. They were preaching the gospel of the kingdom. Remember, Luka 8 imetuambia wale wanawake waliokuwa wanasupport huduma ya Yesu, waliokuwa Susana, Mary Magdalena na wengineo, walikuwa wanasupport huduma ya Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anahubiri injili ya habari njema ya kingdom yake. Hapa napo Paulo na wengineo, mitume Petero na wengineo wanahubiri injili ya kufufuka kwa Yesu, na hawakuwa wanafundisha kuhusu injili ya kuwa walafi. Unajua injili ya kuwa mlafi ni gani? Ninaanza kuwatoa macho yenu kwa Yesu, ninaanza kupeleka macho yenu kwa gari, mashamba, pesa, vitu za dunia. Ingawa mali waliokuwa nayo, ila Paulo ama Petero hakuchukua nafasi hiyo akaitumia vibaya, akaanza kuambia mkileta hizo vitu hapa kesho zitakuwa na multiplication. Hakufanya hivyo. Ila alifanyaje? Wale watu walipotoa, hebu sikiza, kungekuwa ni mtu wa leo alifanyiwe hivi, sidhani kama mngemuona kesho. Sikiza. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Kumbuka hii ni Agano Jipya. Wakati ambapo unatoa kwa moyo, hata ndani ya kanisa unapata hakuna mtu aliye na mahitaji. Kwa nini? Mahitaji yayo inakuwa catered for na wale waumini ambao wako pale kanisani. Halo?
Amina.
Huo ndio moyo wa Mungu. Ukikuja kuwa kuna mtu anahitaji, hilo hitaji linakuwa catered for, linaangaliwa na waumini wenzake. Na maandiko inasema ya kwamba mahitaji, na kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja, sikiza, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza. Walifanya nini? Waliviuza, wakaileta dhamani ya vitu vile walivyouzwa, wakaiweka kwa miguu ya mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya anavyohitaji. Eunice auze shamba lake, Florence auze gari lake, mamake Anthony auze mali yake yote, walete hapa kwa miguu yangu. Alafu mimi badala ya kuchukua niende nayo nikajifanyia ya kwangu, ninawagawia wale wote.
Walio ndani ya ushirika kulingana na mahitaji yao. Hiyo ndio ilikuwa moyo wa huduma katika Agano Jipya wakati Yesu alipofufuka. Lakini kwa sababu ya ulafi tulionao siku ya leo, kuna hata watu wanang'ang'ania ploti na wako kanisani wanataka kupigana, wapelekane kotini, waende wakashitakiane kwa sababu ya mchanga ambao hauna faida yoyote. Mchanga ulio hai unang'ang'ana na mchanga wa kukanyanga, sababu wewe ukifa utawekwa kwenye mchanga huo. Unapompokea Yesu, mali yote na vitu vyote vinakosa value kwako. Unaona Injili na ndugu yako akiwa wa maana kuliko mali ya duniani. Hiyo ndio utoaji wa kweli. That is the true giving. The true giving, it is not triggered by your pocket. It is triggered by the heart of God in you. Utoaji ulio wa kweli hauandamani ama haukuji kwa njia ya kusikia umekandamizwa kutoa kwa mfuko wako, ila inakuja kwa njia ya kutoa kwa hiari kutoka ndani ya moyo wako. Natumai ya kwamba utaelewa kuna watu wengi waliokuwa na mali nyingi na wengine walikuwa na mali chache, na kuna wengine ambao walikuwa hawana kabisa, na wote walipata cha kusherekea wakienda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna faida gani uwe na viwanja vya ekari 200 wakati ndugu yako hana hata mahali pa kulaza kichwa? Kuna haja gani uwe na gari 20 wakati kuna watoto wanatembea wanapaswa kupelekwa shuleni na gari? Wapendwa, wakati tunapokuja kwa masuala ya Mungu, moyo wa Mungu ni kutaka kila mtu asaidike na mahitaji yake iweze kutimizwa.
Amen.
Hiyo ndio moyo wa Mungu. Mtu uko na kiwanja cha 50 by 100, uko na kiwanja cha ekari 5, ekari 20, ekari 10 na haulali zote. Ni za kazi gani? Ulikuwa unataka kufanya nazo nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hapa kanisani ama ndugu yako wa kuzaliwa analala kwa nyumba ya kukodisha, na wewe mwenyewe uko na plots, wewe mwenyewe uko na ekari za mashamba. Unapoitwa mwana wa Mungu, unaangalia ndugu yako zaidi kuliko nafsi yako, na hiyo ndio iliyosababisha watu hawa kutoa mali yao wakaziuza kwa thamani kubwa, na wakakuja wakaweka chini ya miguu ya mitume, na kanisa likagawiwa kulingana kila mtu na mahitaji yake. Mafungu ya 10 haingefanya hivi, 10% haingefanya hivi. Unajua 10% ingefanya vipi? Wangeenda wakauza mali yao, na kila mtu mali yale aliyouza percentage kidogo ya fungu la 10 ndio anatoa analeta. Lakini moyo wa Mungu unatoa zaidi ya kile umepimiwa na sheria, unatoa zaidi ya vile mwanadamu anafikiria,
Amen.
kwa sababu moyo wa Mungu ni wa kusaidia kila mtu. Haina haja uwe na kalamu 5 darasani wakati mtoto mmoja hana kalamu ya kuandikia. Haina haja uwe na vitabu vya kuandikia vingine hata hauzitumii, wakati kuna dada ako ndani ya shule hiyo hiyo unayosoma hana kitabu cha kuandikia. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa Mungu ni kutaka kila mtu aweze kutoa na kusaidia mwenzake. The only legacy you will live in this world, it is to assist someone, ni kusaidia mtu. Hiyo ndio legacy. Sijui legacy inaitwaje na Kiswahili.
That is the only legacy you will leave behind. Hiyo ndio kumbukumbu kubwa utakayoiacha wakati utakapokuwa umelala mchangani. Kuna mtu atakuja aseme mamake Anthony alikuja akanisaidia na hivi na hivi siku moja nilipokuwa na taabu. Florence nilipokuwa naye darasani alinisaidia na kalamu, akanisaidia na kitabu. Anakumbuka kuna tendo moja ulimtendea. Hiyo ndio moyo wa Mungu kwa wanadamu. Na waumini wote ni lazima wajue ya kwamba Mungu sio Mungu wa urafi. Mungu ni Mungu wa kutenda mema. Ukiona mtu yeyote, mchungaji, mwalimu, muumini aliye na tabia ya urafi, huyo si wa Mungu. Kwa sababu urafi hautokani na Mungu. So maandiko inasema, sikiza ninapomalizia, maandiko inasema wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya anavyohitaji. Kuna tofauti ya kuhitaji na kutaka. Kuna tofauti ya kuhitaji na kutaka. Mimi ninataka siku moja ninunue nguo, ninunue baiskeli, ninataka. Na mimi ninahitaji chakula. Hitaji ni kitu ya hapo kwa hapo. Kutaka ni kitu kinaitwa ni option. Hallelujah. So mahitaji yao ilikuwa catered for kulingana na vile mtu alivyokuwa. 36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, alikuwa ni Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Huyu ni Mlawi. Nakumbuka Mlawi hakuwa ameruhusiwa kutoa mafungu, kuchukua kuwa na shamba. Ila huyu aliyekuweko alikuwa ameenda kinyume na sheria ya Musa. Lakini aliposikia injili ya kufufuka kwa Yesu, aliposikia injili ya habari njema, aliposikia injili iletao wokovu kwa wanadamu, alienda akauza lile shamba na pesa yake akazileta kwa chini ya miguu wa mitume. Kama ni mitume wa siku ya leo wangeletewa mali ya gharama nyingi namna hii, bilioni ya fedha vikawekwa kwa miguu, usiku wangepotea nazo. Kwa sababu watu wengi walio katika huduma siku ya leo hawako kwa huduma kwa sababu wanataka kutoa msaada kwa wanadamu, ila wanataka wao wenyewe wasaidiwe na waweze kuwa walafi wa walaghai wale ambao wanaokuja kuwahudumia. Huo, wapendwa, sio moyo wa Mungu. Huo sio moyo wa Mungu. Na hivyo basi, wapendwa, nataka mjue moyo wa Mungu ni mmoja, kusaidia yule ambaye hana. Na hivyo basi katika Agano Jipya hatujaona mtu mmoja aliyekuwa katika agano hili aliyepokea au aliyetoa zaka. Hakuna aliyetoa ama kupokea mafungu ama sehemu ya kumi. Kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuwa imeeleza kinaga ubaga ni nani aliyekuwa apokee mafungu ya kumi, ni nani alikuwa apokee zaka. Ni Mlawi na kuhani na kuhani mkuu waliokuwa katika chini ya kufanya kwa madhabahu ya Agano la Kale. Hivyo basi, wapendwa, nataka tujue ya kwamba tuna mambo mengi ya kuendelea kujifundisha. We have so many things to learn and to unlearn. Na tunajua ya kwamba Yesu ataendelea kutusaidia kujua, ila kwa sasa ninaomba tuweze kusimama na miguu yetu ili tuweze kuomba na praise and worship wanapojiandaa kuweza kuja kwa ajili ya ibada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Hallelujah.
Asifiwe. Tuinue sauti zetu asubuhi ya leo tunapozidi kuabudu. Haleluya. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yale siyawezi Bwana, wewe waweza. Yale siyawezi Bwana, wewe waweza. Yale siyawezi Bwana, wewe waweza. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu tunapoendelea kuabudu Bwana asubuhi ya leo. Inua mkono wako namna hii. Oh, haleluya. Yale siyawezi Bwana, wewe waweza. Yale siyawezi Bwana, wewe waweza. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa kutuongoza kwa ibada ambayo tumekuwa nayo, umetufundisha. Tunapoendelea na ibada hii nyingine, tunaomba Yesu Kristo uendelee kuwa pamoja nasi, uendelee kutupatia ufahamu zaidi, tukakuelewe, tukakujue, tukakuweza kukuona katika mafundisho yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigie Yesu makofi mazuri. Patia jirani yako high five, mwambie karibu kwenye.